Yes, bwana. My name is Kigelegele Yanga. I was born in order to I love you Yanga. Mwah. Mateso sabasi, wache tuenjoy na raha ziendelee na tuendelee kunenepeana nenepeana. Zamani kaka, hata kahoma kakija siku mbili tatu siwezi kuamka, lakini sasa hivi homa ikija siku mbili tatu tayari umeshapona, unaendelea na majukumu kama kawaida.
Ndio.
Nikiwa namaanisha ya kwamba yani tulikotoka sio tulipo.
Ndio.
Kaka
Mwanangu, za muda kwanza, kitambo kidogo.
nzuri, niko mjini.
Upo mjini. Bwana, vipi? Tunaona kama vile michezo mmeimaliza hivi, ligi inaishia vipi?
Yes. Sisi bwana, mechi ambayo tumebakisha kama mechi ngapi? Tatu.
Pamoja na dabi.
Dabi tena? Dabi ipi?
Si ya Kariakoo.
Dabi tulishacheza sisi. Dabi tulicheza, lakini kilichopelekea ile game kugairishwa.
Ukisema mmecheza watu hawaelewi.
Asi tulicheza mzunguko wa kwanza tulicheza.
Ndio.
Mechi ya pili kilichotokea imeahirishwa kwa yani walitumia vigezo gani?
Mechi imeahirishwa.
Kwa sababu ukiangalia mazingira ambayo yalikuwa yametolewa kuhusu game kuanzia asubuhi jana hiyo tuseme mpaka mida ya saa 6 unakuja kuambia watu mechi hakuna, na kati asubuhi unaamka wewe mwenyewe mwenye mpira wako unatuambia dabi iko pale pale, tukutane Benjamin Mkapa.
Imepangwa Juni 15, vipi?
Ndio nasemaje, sisi Yanga baada ya ile game kuahirishwa tukaanza kufuatilia haki, vipi, kwa nini mechi inaahirishwa?
Ndio. Ndio.
Hatupewi majibu. Tukaang'ang'ana hapa ndani, hatupewi majibu. Ikabidi sasa, yes, ikabidi twende kasi, na kasi tulikuwa tunakwenda kwa ajili ya kupata haki.
Mwende kasi sasa. Kwa hiyo huko kasi mmeipata hiyo haki.
Sasa si ndio tukaambiwa rudini mkaongea tena ndani, na kati ndani sasa hawataki kutusikiliza. Sasa na sisi
Hebu twende kidogo kidogo kwanza.
tukaenda kasi, tukaambiwa rudini nyumbani mkazungumze.
Mkaenda kasi. Rudini nyumbani kwanza.
Sasa wa nyumbani ambao watusikiliza hawataki kutusikiliza, wanatumia mabavu, wanatumia nguvu walionayo kwa wanatumia nguvu, niseme kwa ufupi ni kwamba wanatumia nguvu kwa ajili ya kutupa.
Tuanzie hapa kasi. Sisi tunaamini kwamba Young Africans ilienda kasi kutafuta haki ambayo wao wanahisi ni haki yao ya msingi. Baada ya kasi kupitia mafaili wakasema hapana, rudini kwanza nyumbani mkaanzie kule chini. Wewe unadhani tukiacha ushabiki, kuna mahala kwenye Young Africans hasa katika benchi la wanasheria pengine lina mushkil, kwa sababu kwa nini msingeanzia hapa hapa katika ngazi za chini baadaye mkapeleka? Ni jambo kama mlikuwa mnaonekana mnalijua hivi.
Mimi niseme kwanza, hebu labda sijui nizungumze je ili uonekane unione kwamba niko serious. Kiukweli